Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Kevin, mpenzi wa Hamisa Mobetto, baada ya kuona mwanamke wake amepata deal kwenda kule Kampala kwa ajili ya event kubwa ambayo inaitwa BOK a Pop-up Beach Festival ambayo inafanyika kule, ilifanyika siku ya jana na Hamisa ndo alikuwa host, alikuwa kule. Kwa hiyo mwanaume wake anaendelea kujivunia pia kwamba nimepata mwanamke ambaye kiukweli ni mpambanaji. Ni ndoto za wanaume wengi siku hizi kwamba natamani kupata mwanamke ambaye anapambana ili siku moja mimi nikifeli aweze kunisaidia. Zile zama za kukaa na mwanamke ambaye si mpambanaji, day after day zinazidi kukata kabisa. Na watu wengi of course, hata mimi ni miongoni mwa watu ambao napenda mwanamke wangu ajishughulishe bana, awe anapambana, anaamka asubuhi anafanya nini. Wote tupambane tuhakikishe tunapata chochote, kwa sababu kila mmoja hapa duniani ana mustakabali wake. Sasa mnapokutana inabidi muunganishe mikakati zenu kwa pamoja na mfanye kazi kwa pamoja ili kuweza kufikia malengo yenu. Huyo ni Kevin ameamua kujitokeza kwenye page ya Instagram ya mwanadada Hamisa Mobetto ambaye kwa sasa ndo roho yake, ndo kitulizo chake. Yaani maanake mambo ya video calls, kupigana masimu, kufanya nini, mara kuchati WhatsApp na kila sehemu. Basi Kevin asivi muda wake wote anautumia kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Nadhani wale ambao wale wote, nadhani karibia wote ambao wapo kwenye mahusiano washawahi kupitia mahusiano mapya. Mahusiano mapya alafu kumpata mwanamke au mwanaume ambaye unampenda, jinsi ambavyo unatamani muda wote muwe mna chati, mnafanya nini, mnaongea, mnafanya nini, lakini inafikiaga hatua mambo yanaanza yanabadilika taratibu. Sio ni kwa nini? Hiyo ni situation ambayo mara nyingi inawapitiaga watu wengi. Sasa unakuta mwanaume anasema sasa bado nimeshachoka, kila wakati mwanamke ananitafuta, au mwanamke anasema kwamba mimi nimeshachoka, ni kila wakati tu mwanaume anatuma message, lakini yeye anaonyesha kukea. Sasa ndio hivyo watu wanakuambia mimi naboeka kweli kweli. Sasa Kevin yeye amejitokeza baada ya Hamisa kupost hizo video, akaja kusema kwamba my sunshine, nakupenda sana Hamisa, wewe ndo kila kitu, wewe ndo nuru yangu, wewe ndo mwangaza wangu, wewe ndo taa yangu, ninakupenda sana Hamisa Mobetto, I really love you, nakupenda leo, kesho na hata milele. Maneno mazito kutoka kwa Kevin Sowax. Lakini Hamisa hakukaa mbali, ni kama tu kipindi kile ambacho Hamisa alikuwa tetesi inasemekana kwamba na date na Lick Loze the boss Mahela, kwa sababu alikuwa akijitokeza Lick Loze ku comment kwa Hamisa Mobetto, basi Hamisa alikuwa aache kujibu. Na sasa hivi Hamisa anaweka wazi kabisa, baada ya kuambiwa kwamba you are my sunshine, I love you so much Hamisa Mobetto, you are my everything, wewe ndo kila kitu, nuru yangu, nyonga mkalie ini, wewe ndo kila kitu, wewe ndo roho yangu. Hamisa akaja akamjibu huyu Kevin akamwambia kwamba my love, nakupenda sana, nakupenda sana, yani ni leo, kesho na hata milele. Wasa kwamba bro, uchezei mbali. Wasa kwamba anakufanya your sunshine, anakufanya unakuwa kama jobless. Kwa kwamba Hamisa huyu mwanaume sasa hivi kwa jinsi ambavyo anakuwa na comment, anatumatuma mapicha picha manini nini, mara mazawadi, ni kama vile anaonekana mwamba ameshakuwa jobless, hana kazi siku hizi. Wasa kwamba Messi shemeji, uje Tanzania tukupokee kwa vigelegele. Tunakuomba uje basi hapa Bongoland tukupokee shemeji yetu. Wasa kwamba Hamisa Mobetto, ukitoka huko apitiliza kwa mpenzi wako jamani. Wasi kwamba ni moja tu, sunshine ni moja tu. Wasi kwamba we naye dume zima unamwonea wivu mwanaume mwenzio, kucomment upuzi, acha ujinga. Wasi kwamba punguza wivu na makasiriko mdogo wangu, maisha yako hivyo, ila watu mna wivu kweli kweli. Hamisa kashapata mpenzi wake ambaye anampa furaha na anafurahia kweli kweli kuwa naye, lakini kuna watu ambao wameumbiwa makasiriko na wivu, wanamwonea wivu kweli kweli Hamisa pamoja na Kevin. Wasema uje Tanzania tukupokee kwa vigoma, wenzio tunampenda kivutio wetu wa taifa Hamisa Mobetto, tunakupenda kweli kweli wewe pamoja na Hamisa wako. Wasema kwamba watu mna nini lakini, wasema wabongo nimecheka hadi nimelia. Yaani kwa kweli mnajipendekeza kwa huyu mwanaume, utafikiri kaoa wananchi wa Tanzania wote. Kwa jinsi ambavyo mnajipendekeza utafikiri kawaoa wote.
Wasa kwamba mwacheni shem shem jamani, shemeji yetu msimuongeleshe sana, mnamchosha, mnamtia nuks pia. Okay, huyu anasema kwamba jamani, huyu mwanamke kapata kweli, kajitafuta kajipata, na mwanaume kampata, yani kifupi wamepatana. Sasa ulitaka nimuonee wa kike. Wasa kwamba jamani Kevin, naomba uishi na huyu mwanamke wetu, usimwache, tunakupenda pia. Wasa kwamba Hamisa Mobetto, your couple is beautiful. Hamisa, couple yako ni nzuri kweli kweli kuwahi kutokea katika kipindi hiki cha karne ya miaka 100. Huyu anasema kwamba na ukute na yeye anautaka. Jamani, watu wanaongea vitu vya ajabu kweli kweli. Wanasema kwamba Hamisa ndo kiboko yao, Hamisa ndo kiboko na ni mwanamke kwa sasa ambaye anapendeza kweli kweli kuliko wanawake wote. Wenye wivu watakataa, lakini ukweli lazima usemwe. Hamisa ni kiumbe kingine kwa sasa, ni kiumbe ambacho kinavutia kwa kumtazama tu mpaka roho yako inasuzika. Ni mwanamke ambaye anapendeza, mwanamke ambaye ana fikra ambazo ni positive. Tofauti na zamani, wale wote walimnanga wakimuona hatofika kokote, but God ndo kila kitu na ni mkubwa kuliko wao. Hongera sana Hamisa wangu, kipenzi changu, na kupenda mno. Naomba uendelee kuwanyosha wenye roho mbaya wabaki na makasiriko kama kawaida yao. Wasema kwamba watasubiri sana. Hamisa, this time ni zamu yako ya wao pia kukungoja uachane na huyu mwanaume wako. Watasubiri na watasubiri kweli kweli. Still tuko pamoja na wewe, tunakuombea dada yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Hamisa, ufanikiwe zaidi ya jana. Hey, mambo ni mengi kweli kweli, wakati ni mchache, mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasema kwamba my beautiful Kevin, Hamisa, take Hamisa to a place where you are. Kwamba mchukue Hamisa hadi mahali ambapo wewe ulipo. Tunakuomba ufanye hivyo haraka na iwezekanavyo. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini sisi tunao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa una video zote ambazo sisi tunapata nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mwenyezi Mungu akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Naendelea kuletea taarifa ili uweze kuenjoy zaidi na zaidi. Ciao.